Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nitaelezea dalili, sifa za mtu ambaye ni surutani, surutani kiroho, bimaana ikiwa mtu huyu ana walimu, ufalme, maruhani, katunukiwa na Mungu wake, basi ni wakubwa, basi waanzie watatu kuna kuendelea, wakubwa sana. Sasa kuna mtu anaweza akawa shekhe ama mtabibu, maalim, alim, amekuwa baada ya yeye kuwa amepita darasani, labda amesoma au amekuwa kutokana na kuishi maisha mengi, lakini awezekana asiwe na hizi sifa ambazo nitakazozitaja. Hizi sifa nitakazozitaja zinakuja ni natural kwa mtu ambaye ni sultani, hata akikiwa kitoto kidogo kinakuwa kina hizi sifa. Hata awe alikuwa ni jahili murakab, hakusoma hata kidogo, mjinga kupita mie, lakini maadamu yeye ana ufalme lazima atakuwa ana hizi dalili na hizi sifa. Sasa jisikilize ili uweze kujitambua ndugu yangu. Sifa yake ya kwanza, maisha yake yote, mambo yake yote anayoyafanya anafanya kwa kiasi cha haja. Yaani afanye kama ni haki kusema haki. Kwa kuanzia kwenye chakula anakula kiasi, mavazi atavaa kiasi, kulala atalala kiasi. Yaani achukulii kwamba, ndio maana kuna wakati hata, yani kuna wakati yeye hata hali, kwa sababu yani nafsi yake haimwambii kula wala aone kama kuna haja ya kula, kwa sababu mambo yake mengi yeye anafanya kiasi, kwa kiasi. Ali kwa sababu ni ratiba ya kula kwamba lazima ule mchana, lazima ule usiku, wala hali chakula kwa sababu ni ratiba kwamba asubuhi watu huwa wanakula. Hapana. Au ashiriki tendo la ndoa na mumewe au na mke wake kwamba lazima kwa sababu nilimtolea mahali. Mambo yake yote anafanya kwa kiasi cha haja. Kwa hiyo chakula atakula kwa kiasi cha kumtosheleza tu, ili mradi asurvive. Najua kuna watu ambao wanakula starehe, wanavaa starehe, matendo ya ndoa starehe, kila kitu kwake anakifanya kwa starehe, kulala na lala kwa starehe, lakini huyu anakula kwa kiasi cha haja. Ndio hivyo, ili ya survive lazima ale. Kulala analala kwa kiasi, lakini utamani akawa anashughulikia majukumu mengine hata asilale. Kila kitu anakifanya kwa kiasi. Hata tendo la ndoa anafanya basi, lakini hutamani kama matamanio yasinge kuwepo. Au saa nyingine hufanya kutimiza tu majukumu kwamba ndo hawa wanawake nishawaoa tena, nikiwaacha itakuwaje? Kwa hiyo siku zote dalili kubwa kabisa, mambo yake mengi anafanya kwa kiasi. Kwa hiyo utaona kwamba yeye aoni kwamba kula ni katika starehe au kulala ni katika starehe au kuvaa ni katika starehe, ni katika mambo ya wastani. Yaani maadamu kinakuwa kama kinaweza kuwa hata kwa udogo, wacha akifanya kwa udogo hivyo hivyo, japo uwezo kukifanya kwa ukubwa yuko nao, lakini aone haja, hufanya kwa kiasi na kiasi. Lakini pia kiasi katika matendo, hufanya matendo yake kwa kiasi na hekima. Matendo yake mengi hufanya kwa kiasi na hekima. Ehe. Wala huyu ona huyu anamlaumu mtu kwamba hakumsalimia, huyu mbona hakunisalimia? Uona kwamba ni kiasi tu kwamba amenisalimia alhamdulillah, hakunisalimia alhamdulillah. Lakini moja ya sifa yao kubwa ni kuwa na macho ya mng'ao. Macho yake yana nuru kwa sababu macho yake yanaakisi nuru ya ndani, yanaakisi kile ambacho kipo ndani yake. Kwa hiyo siku zote na macho yake yanakuwa ya mng'ao, yakiashiria furaha na uchangamfu aliokuwa nao, furaha na uchangamfu aliokuwa nao. Na macho yake huwa yamepoa sana, yamepoa sana kama analia alafu alii, yamepoa sana. Lakini anakuwa na mwili uliotawanyika sawa sawa. Haimaanishi kwamba anakuwa bonge. Kuna mwili ambao umetawanyika kwa kunenepa, vyakula mtu ambavyo anakula au mazoezi, lakini kuna mwili ambao umetawanyika kisawasawa, ikiashiria afya na nguvu ya ndani ya kiroho aliyokuwa nayo.
Na hii inamwezesha kufanya mambo mengi. Lakini pia kuwa na urefu wa wastani. Urefu wa wastani, aidha kuwa mrefu sana au kuwa mrefu wa wastani. Hii inaashiria uwiano na usawa, usawa wa uwiano, kwamba yeye ni mtu wa sawa. Na pia inamsaidia kutekeleza majukumu yake, na ni pia urefu ni ishara ya uongozi, ndugu zangu. Urefu ni ishara ya uongozi. Urefu ni katika isharati ya uongozi. Ndio maana tunaambiwa peponi hakuna watu wafupi. Lakini pia mwili wenye afya. Na hii kwake inaashiria nidhamu na kujitunza. Lakini pia kidevu kilichosawajika. Kama ni mwanaume utaona ana ndevu. Hakuna mtu ambaye atakuwa na ufalme akakosa kuwa na ndevu hata mbili, ati akanyoa ndevu zote. Hayupo hicho kitu. Huyo si sultani. Ndevu ni katika ishara za utawala, ishara za umiliki. Ndio maana miongoni mwa wafalme wao huota wamevutwa ndevu. Ndevu ni katika ishara ya utawala. Wewe kama unanyoa ndevu zako zote, jitafakari sana. Lakini pia wanakuwa na paji la uso pana. Hii inaaminika kuwa paji la uso pana linaashiria busara na akili. Busara na akili. Lakini pia wanakuwa wasafi na wanadhifu. Wasafi na wanadhifu. Wao ukuta wao wakijali usafi na wakipenda sana unadhifu. Lakini pia wanakuwa na mavazi ya heshima. Mavazi ya heshima ya kujielewa. Kama ni kibinti basi kinajielewa, yani ule au lipukeni ile sio mara kutiktoka kufanyeje, yani unakuta anajielewa. Na kama ni kijana afanye yale ya kuendana na umri wake. Wengine husema huyu mzee nini, huyu bibi, au mbona ujitie ubibi, mbona ujitie ubabu, lakini yeye huona ule ndio mwendo wa sawa. Lakini pia huwa saa nyingine wanakuwa wakali, wakisimamia kisawasawa na kudhibiti mambo yaweze kwenda vizuri. Mikono yenye nguvu. Pia ukitaka kupima mtoto mwenye ufalme utaona mikono yake ina nguvu sana. Kama akikushika mkononi, yani akikuweka mikononi uchomoki. Allah huwa anawawekea hawa watu masultani mikono yenye nguvu sana. Hata kama atakuwa mzee, anampa mikono yenye nguvu, mikono yake inakuwa ina nguvu, na hii inaonekana kabisa kuwa na nguvu, lakini pia ni ishara kwamba ya utendaji na kuhudumia. Amepewa mikono yenye nguvu ili aweze kutenda na kuhudumia ipasavyo. Kwa hiyo hata hawa watu wenye ufalme masultani, hata ukione chembamba, wewe kama unampiga kanae mbali, akikuweka mikononi atakuua hapo hapo na hakuna atakutoa, hata uwe umepitia jeshi lipi, hata uwe umepitia sijui mafunzo yapi, atakuua hapo hapo mkononi. Lakini pia sauti ya utulivu. Hawa huwa na sauti nzuri ya utulivu yenye ushawishi inayowafanya watu wasikilize kwa umakini zaidi. Lakini pia mara nyingi tabasamu la upole. Huwa na tabasamu la upole linalowafanya watu wajisikie wakiwa salama wakati wakiwa na wao. Lakini pia kuwa na macho yenye hekima. Macho yao yakikuangalia yanaonekana kuwa na kina. Akikuangalia macho yake kama kuna kitu kaona kwako, na siku zote huwa yanaonyesha uelewa mkubwa waliokuwa nao. Macho yao yanakuwa yana kina. Lakini pia sura yenye nuru. Watu hawa huonekana wenye amani na utulivu, na uso wao huakisi nuru ya ndani. Uso wao huakisi nuru ya ndani. Lakini pia hawa masultani huwa na imani thabiti, humwamini Mwenyezi Mungu na kufuata mafundisho yake katika dini ambayo anaitumikia. Lakini pia huwa na shukurani. Siku zote wanathamini kila jambo jema ambalo mtu amewafanyia katika maisha yao. Hivyo hawasiti kujidogosha kwa ajili ya kuonesha umuhimu wa mtu fulani, hata kama hawakuwa na sababu ya kufanya hivyo. Lakini pia wenye subira siku zote huwa wanavumilia magumu na kusubiria matokeo mema baadaye. Lakini pia wenye ruhuma siku zote wanakuwa na huruma na huhisi zaidi kutimiza mahitaji ya watu wengine kabla yao. Lakini pia hujihisi kunyenyekea, ingawa kuwa na hadhi yao kubwa na kusikilizwa zaidi na ulimwengu, lakini huona bora wao kujidogosha na kujiweka wakawa wadogo. Lakini pia Huwa na hali ya uvumilivu, wanakuwa na uwezo wa kustahimili changamoto na mitihani bila hata kukata tamaa. Lakini pia huwa wakarimu. Wanapenda kusaidia wengine na kutoa ukarimu wao. Lakini pia huwa upenda wao kuwa waadilifu, upenda kuwa waadilifu, wenye uelewa mpana wa maisha na uwezo wa kutoa ushauri wenye manufaa. Lakini pia wao ni watukufu. Watu hawa masultani, hawa watoto hawa huwa ni watu wenye heshima kubwa katika jamii yao na huheshimiwa kwa busara na uadilifu wao waliokuwa nao. Kwa hiyo tuelewe hizi ni dalili za hawa masultani. Tueleweke kwamba hizi ni dalili za hawa masultani ambao hizi hazisomewi popote. Hata awe mtoto mdogo utaona yuko nazo. Hata awe mtoto mdogo utaona wako nazo. Lakini pia wanakuwa na ushujaa. Siku zote wanasimamia kile ambacho wanaamini bila hofu. Tena kwa ushujaa. Anaweza akakupinga mchana kweupe ama akalikubali jambo hata kama wote mmelikataa, yeye akalikubali. Lakini pia huwa na nidhamu. Siku zote anapenda kujidhibiti katika maneno, matendo na hisia zake. Anapenda kujidhibiti. Lakini pia unyenyekevu. Anaelewa kuwa yeye ni kiumbe tu na siku zote humtegemea Mungu tu, wala hamtegemei mwingine. Na kama wewe umewahi kuwafanyia ubaya watu ukagombana nao, kama kweli wewe umebadilika na kama kweli unapenda kusema ukweli, utagundua kwamba wewe ndio mwenye matatizo. Wewe ndio mwenye matatizo hapo awali. Lakini pia ukweli, anapenda ukweli na anachukia mambo ya kona kona, urongo urongo. Unajua kuna watu pia wanasema kwamba jifanye mjinga sijui ili iweje, lakini wao hupenda sana kunyooka. Tunaendelea tuone hizi dalili za hawa watu, za hawa watu, za hawa watu, za hawa watu ambao ni masultani, ambazo hazisomewi popote. Hizi huchomoza mtu toka akiwa mdogo huchomoza. Achana na hizi nyingine ambazo zinazuka tu. Oh, mashallah, ananitafuta. Oh, asante, shukrani. Haya, kidevu na taya huwa vinaonesha uamuzi na ujasiri, lakini bila hata ya ukali. Yaani kidevu chake ukiangalia na taya huonesha ishara na utendaji na uaminifu na maamuzi. Lakini pia siku zote mikono na vidole vyake huwa safi na vikionesha matumizi ya kufanya kazi. Yaani haoneshi ulegevu ulegevu au anasa, bali ni ishara ya utendaji na uaminifu. Lakini pia twaona kwamba macho yaliyotulia na yenye uwezo wa kuangalia ndani ya mtu. Yaani macho yake yametulia na ana uwezo wa kuangalia ndani ya mtu. Hayana ukali lakini yana kina kirefu. Unajua kuna macho makali na kuna macho yenye kina. Usipokuwa mwelewa au usipokuwa mtu wa kiroho huwezi kujua huyu macho yake tu makali na huyu macho yake yana kina. Kipaji cha uso chenye alama ya unyenyekevu ama sijda, ingawa ni sifa ambao ya kiroho au ya imani, lakini pia hujidhihirisha kuwa yeye si mtu mwenye kiburi. Kuonesha paji la uso kwamba yeye si mtu mwenye kiburi. Mwili thabiti usio na mafuta mengi wala unene kupita kiasi pasa sababu za msingi. Hii nayo ni sababu ya surutani. Huonyesha udhibiti na nidhamu ya mtu binafsi juu ya mahitaji ya kimwili. Kwa hiyo hawa watu miili yao wenyewe inachuja. Yaani inatengenezwa automatically. Anaweza kunenepa na ajala na anaweza kukonda na aliyakuwa anakula kila siku. Kwa hiyo tuelewe haya mambo. Tunaendelea kutaja sifa za watu masultani.
Masharifati, masharifu wenye ruhani. Sura isiyokonda wala kunona kupita kiasi. Mwili wa hawa masurutani una uwiano na unyenyekevu, afya tele bila kuwa na unene unaoashiria uvivu au kukonda kuashiria ukosefu wa lishe. Mdomo unaonyesha ukarimu na utulivu. Meno safi yaliyopangwa tofauti na wengine. Meno safi yaliyopangwa tofauti na wengine. Nywele ndefu kama yuko nazo. Kama yuko na nywele ndefu ambazo huwa zinatunzwa vizuri. Ngozi inayong'aa kwa afya ya ndani. Naam. Huenda wakawa na macho makubwa yenye nuru, pia yawezekana. Tabasamu la kweli na upole. Hupenda mavazi yasiyosomeka someka, ni kama mtindo, ni mtindo wa kipekee pekee yake tu. Harufu nzuri ya kupendeza. Yaani huwezi kukuta mtu surutani ana harufu ya kinywa. Mtu surutani sijui ananuka vikwapa, yani ni kitu ambacho kigumu sana hata akiwa mtoto mdogo. Lakini mkono wake ni laini na usiokuwa mkakamavu, yani akikushika unajihisi ulaini. Pua yenye umbo la kuvutia yenye afya. Naam. Nafikiria tusiingie kwenye sifa za kiwiliwili sana, maana mtanishangaa kwa kweli. Na sifa zaidi ya 300. Na sifa zaidi ya 300. Tusiingie sana huku mkanishangaa, lakini hizi ni dalili za hawa masurutani.